Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema katu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitozi gharama na wala haitegemei michango ya wananchi katika kutoa matibabu kwa wagonjwa wake. Waziri Hamad Rashid amesema inasikitisha endapo Mtanzania hususan Mzanzibari tena aliye kiongozi wa chama tawala kushindwa kuelewa taratibu za mambo yaliyo muhimu katika nchi yake.
Inasikitisha kwa Mzanzibari yote anayejua sera hasa za tokea Shirazi mpaka leo chini ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunatoa matibabu bure bila malipo. Ni sera na rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein amesimamia sera hiyo kikamilifu na akahakikisha kabisa kwamba hatupigi mchango katika swala la kuwapeleka au kuwatibu watu, wawe ni wa moyo au maradhi yote mengine. Serikali yenyewe inafanya juhudi na ndio kila mwaka bajeti yake inapanda kila siku. Mwaka jana tu peke yake bilioni 10.5 zimetumika kwa kupeleka wagonjwa mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo si swala la kupiga mnada, sio la mchango. Harambee sisi hatutaki harambee, sisi tuna sera. Na sera hii ilianza toka rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Karume alipotangaza kwamba matibabu bure Zanzibar.
Kauli hiyo ya Hamad Rashid Mohamed inakuja kufuatia kauli alizozitoa mwakilishi wa jimbo la Uzini Mohamed Raza kwenye kikao chake na wanahabari akimtaka waziri huyo wa afya kutoa taarifa za kina juu ya uwepo wa idadi na wagonjwa wa moyo visiwani Zanzibar ili kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda iliyowataka wananchi wa Tanzania wenye uwezo kuchangia gharama za matibabu kwa takriban watoto 500 ambao wanatakiwa kwenda nchini India kwa matibabu ya ugonjwa wa moyo.
Kwa kushirikiana na wenzangu wafanya biashara, wananchi, hata tukienda kuambia wakulima kuanzia Micheweni mpaka Nungwi, sidhani hili jambo litakuwa zito, kama tumeweza kukusanya mabilioni katika uwezeshaji ambao hakuna roho ya binadamu kupotea. Tumeweza kukusanya mabilioni ya pesa kwa kushirikiana na taasisi zote ambaye hakuna roho ya binadamu kupotea. Seuze hii.
Kuhusu kutowajibika ipasavyo kwa waziri huyo kulikotajwa na Raza hivi karibuni, Hamad Rashid amesema kuwa hawezi kujibizana na mtu aliye na matakwa binafsi.
Jana wamemaliza camp ya kuchunguza vijana watoto wasiopungua 350. Kati yao 63 wanakwenda kutibiwa Israel. Anytime from now wataondoka. Tunashirikiana sisi, kuna sehemu tunalipia sisi kama serikali na sehemu nyingine wanalipia wao katika huduma wanazopata watu wetu. Mwaka huu wa 21 sio swala la kupiga harambee jana na juzi. Hapana. Nasema kama viongozi hawaoni juhudi za serikali na hawafuatilii juhudi za serikali, badala yake wanataka kumwandama mtu, mimi waniandame tu. I have no problem. Sina tatizo mimi. Lakini watizame sera za serikali. Na mimi ninasimamia sera ya serikali. Nimekwenda kombo katika kusimamia sera za serikali. Hapo accuse me. Lakini kuni accuse katika mambo ya binafsi, wewe endelea. Mimi sina muda nao. Mimi sijazaliwa katika kushughulika na mambo madogo madogo. Mimi ni mtu wa kushughulikia mambo makubwa ya nchi, ya watu, si ya mtu. Kwa hiyo kama una daktari wako unataka afanyiwe taratibu zipo, tuna council ya inahusika na madaktari. Ndio inakwenda na registration, ndio inautizama huyu daktari anafaa kuja kutibu mtu wetu. Kumtibu mtu si kwa sababu kutibu huko tu nje. Ni kwa sababu sisi tunaridhika huyu anaweza kuwatibu watu wetu, haji hapa kufanya experiment. Ndio bana tuna bodi ya kuchunguza kabisa huyu anayekuja vyeti vyake na utaratibu wake, gharama zake zitakuwaje. Hata dawa kutuletea bodi hatuzipitishi tu sisi, tunazichunguza. Sisi kuleta dawa zikaua watu wetu. Kwa kuna taratibu lazima uzifuate. Mimi ukiniletea barua, kazi yangu ni kupeleka kwenye bodi inahusika. It's the role ya bodi ya kufanya hiyo kazi, sio kazi yangu mimi. Mimi ni mtu wa policy za nchi, sera za nchi, niombe budget, nisimamie sera, niende kwenye Baraza la Mapinduzi nikatazame sera zinasema nini, niende kwenye Baraza la Wawakilishi nielezee sera za serikali. Ndio wajibu wangu.